Kesho Jumatano saa 2:30 za usiku hapa uwanja wa Amani Zanzibar. Na sasa tunaelekea katika upande wa Young Africans kusikia pia nao wana one day to go to the Community Shield 2026. What are the plans?
First, thank you very much for pronouncing my name. You are close to winning the competition.
Am I right?
No. Good morning to everyone. It is the first time I'm involved in this derby, and I'm very interested in seeing what really is going to transpire. The plans, I think they've gone very well. We may not have had as many days to prepare because both teams were involved over the weekend and we did not have enough time for preparation in the preseason, but I think the same applies to Simba. So it will be interesting to see how these teams come up, but I'm very confident our team has got what it takes to play the good kind of football, not only focusing on the results, but also making sure that our supporters enjoy what they watch on match day. I'm looking forward to the spectacle, and I'm also confident we have a team that has got the capacity to impress. And with regard to pressure, I think I've been 25 years as a professional coach, and I've never really felt pressure as a negative aspect of the game, but more as the aspect that pushes you to greater heights. So I'll be looking forward to the contest. And I believe I've got a team that is experienced enough to handle the kind of pressure that comes with this derby. Or you? Okay. Now, I know it's a very big match and the expectations are very high. Our supporters are hungry to keep the trophy with them. And it is my wish, it is the wish of the team and everybody involved in the squad to try and see Simba lifting the trophy tomorrow. Coach Steve is a very competent coach, very powerful in the transition game, more especially from defense to attack, but also very vulnerable at the back. In as much as they've had a very good run with Rush and Torre, but I do believe they've got some serious defensive frailties in that last line, because their fullbacks are always climbing high and leaving very big dead zones behind. But they are very potent with their attack with Makgalwa or Mpanzu or Gueye, and they've also acquired the services of the Nigerian in the central midfield from Stellenbosch with a very brilliant left foot. But I've played a lot against Steve, and he's my homeboy. We are coming from the same province in South Africa. But I can promise Wananchi, we are not coming here to add numbers. We are coming here to give Simba a very good account of themselves, and that's why we want to retain the trophy.
Another question?
I would really love to see the Yellow Army, Wananchi, coming in numbers to support their team and to give us that extra man that will give us the power and the energy to sustain good football actions, because more than I want to win football matches, but I'm also a very passionate coach who wants to play good football that people would find the reason to leave their homes and come and watch the match in the stadium. I'm not the coach that only wants to see the team getting the results anyhow. I always want us to exert ourselves to dominate football matches, to be very meticulous in our game and Pay attention to the smallest details that can make us to win the match and excite our supporters.
Thank you, coach.
Za asubuhi wa Tanzania, za asubuhi wananchi. Maandalizi yamefanyika vizuri na sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya kuanza msimu, na ukizingatia kwamba hii ngao ya jamii ni sisi ambao tunaishikilia. Kwa hiyo huu ni msimu mpya na tupo tayari kwa ajili ya kutetea ngao yetu.
Wako tayari?
Kwangu mimi kikubwa ambacho nakitamani kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaamka vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie afya, lakini moja ya malengo yetu katika msimu huu ni kuanza na ngao vizuri, kwa sababu siku zote tunavyoanza mechi ya kwanza ya msimu vizuri, ina maana msimu wako unaenda kuwa bora zaidi. Kwa hiyo naomba kwa Mwenyezi Mungu tuweze kama wachezaji tuweze kuamka vizuri na tuwe na mechi bora ambayo itatufanya tuweze kutoa ngao kwa mara nyingine tena. Mchezo kesho ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo mkubwa sababu inazikutanisha timu mbili kubwa. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi, lakini kwa upande wetu sisi wachezaji tunatambua hilo, na moja ya majukumu ambayo wametupatia viongozi wetu ni kuhakikisha kwamba mchezo kesho tunafanya vizuri na tunaweza kutoa ngao ya jamii. Kwa hiyo niseme tu pre-season imeisha, sasa tunaingia kwenye mechi rasmi ambazo ni za kimashindano. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri kwenye kila mechi. Moja ya kitu ambacho muhimu kwetu sisi wachezaji ni kushinda mechi. Nadhani swala la bonus kwanza hiyo niseme ni sehemu ambayo viongozi wana play part yao, lakini sisi kama wachezaji part yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mchezo husika. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tuna win match, lakini kitakachofuata baada ya hapo kitakuwa ni bonus kwetu, lakini cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna win match na kila kitu nafikiri kitaflow katika nafasi yake.